Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na mama mzaa Chema, Mama Dangote pamoja na mtoto wake. Tunafahamu sasa Diamond anatamba na kibao chake cha Naanzaje. Bonge la ngoma kikweli inafanya vizuri japokuwa ni audio, lakini inafanya vizuri sana mtaani. Kila sehemu utasikia tu Naanzaje tu, kama vile Diamond wanasema kwamba huo ndo mziki wake ambao watu wamemzoea toka ameanza kwenye Nenda Kamwambie, ni style fulani ya ngoma ambazo ndo kama hii aliyotoa. Huwa ana aina fulani ya muziki akiimba wanasema kwamba hapo Diamond umetupatia, huo ndo muziki ambao huwa tunautaka. Na akiimba mangoma yake yale magodoro tumeweka maji, kuna wengine wanasema kwamba mimi siuelewi, lakini kuna wengine wanasema kwamba hizi ndo ngoma tunazotaka za vibe, vitu kama vile. Lakini tunaweza kusema kwamba kila mtu ana aina yake ya muziki ambao anakuwa anautaka. Diamond huwa anawabadilishia raha tofauti tofauti mashabiki zake. Sasa Mama Dangote bana ameweza kuposti video ikimwonyesha Diamond akiwa anaimba ule wimbo wake. Hebu kwanza tuangalie video alafu tuone Mama Dangote alikuja kuandika nini kwa mtoto wake, kwa sababu ni mtoto ambaye anamkubali sana.
Arote rote funde kwenye kuchikuchi malote vicheche nishadiliti kwenye moyo nimekupa siti.
Kama hivyo kuangalia video, Mama Dangote akaja kuandika na kusema kwamba wewe ndo Simba, wewe ndo Chibu Dangote, wewe ndo Chibu Denga, wewe ndo Osama Bin Laden, wewe ndo kubwa la madui, wewe ndo mzee Ashanti, wewe ndo Chibu Chibudi Chibude, wewe ndo Nasibu Kichwa, wewe ndo Tom Kaka, Naanzaje? Unaona majina kwamba akwambia wewe ndo Simba, wewe ndo Chibu, wewe ndo Chibu Dangote, wewe ndo Chibu Denga, wewe ndo Osama Bin Laden, wewe ndo kubwa la madui wote, wewe ndo mzee Ashanti, wewe ndo Chibu D Chibu De, wewe ndo Nasibu Kichwa, wewe ndo Tom Kaka, Naanzaje? Bado kusema hivyo, naona Uncle Shamte akaja kusema kwamba mji mzima ni naanzaje, kwamba mji mzima ni naanzaje. Mama Dangote akasema kwamba awote, mambo ni moto sana. Wewe kwamba yani ninavyorudia hii video ya kumwangalia Diamond, mambo ni moto kiukweli, ni baraa. Unasema kwamba Mama Dangote anasema kwamba ni moto. Unasema kwamba kwani hawezi kumchukua producer wakatumia ubunifu wao wakatengeneza beat mpya mpaka atembelee upepo wa wenzake. Mwache hizo. Unajua kuna watu wanasema kwamba hilo beat kaiba kwa Otile Brown. Otile ni ngoma yake. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba kwani anaweza kumchukua producer na kutengeneza beat la kwake mpaka atembelee mabiti ya wenzake. Huyu anasema kwamba Sizo la Kimanyema, kwamba Sizo la Kimanyema, a boy from Tandale, Mswahili, asali yao, Lipsidenda, Baba Tifa, Baba Nilani, itosha kusema wewe ndo Swahili Nation. Unasema kwamba he looks like his kids, anafanana na watoto wake kabisa. Unasema kwamba mashallah, Mama Dangote mtoto wako unajivunia mwenyewe. Unasema kwamba mwanao hajamisi dadi yake. Unasema kwamba Mama Dangote, mama, kwa kweli sisi WCB family tunashukuru sana kwa kutuletea huyu mwamba jamaa aliyeshindikana Diamond Platnumz. Pacha video ya Naanzaje itoke suni tafadhali. Unasema kwamba Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Simba, Mama Bosi ni moja tu, Mama Dangote tunakupenda sana. Unasema kwamba Baba Tifa kanoga hapa jamani, ni hatari. Unasema kwamba amesahau Gwaji Boy. Unasema kwamba Mama Dangote sisi tunakupenda sana. Unasema kwamba hapo kwa Osama ndo mmebaki. Unasema kwamba D3D bilionea. Unasema kwamba wacha waseme Mama Dangote ulituletea msanii bora sana. Unasema kwamba Mario njoo uone biti yako ya For You Diamond Kaiba. Unasema kwamba jamaa anajua huyu jamani hadi anakera. Unasema kwamba yes Simba ninapenda ukituburudisha na vitu vikali kama hivi. Hongera sana kwako. Unasema kwamba hakuna mziki tena, Diamond kaishiwa. Msanii ana majina 20. Toka lini ukaona binadamu akawa na majina mengi kama hayo? Majina aliyomuita Mama Dangote. Unasema kwamba Diamond ana talanta tatu. Diamond ana talanta tatu. Diamond yupo juu ya mlima Kilimanjaro akiwatazama wenzake chini kwenye viunga vya moshi. Game la mziki liko chini ya soksi zake. Analiendesha game. Kwamba analiamrisha anavyotaka. Ana pesa.
Ni star anapendwa sana. Unaweza kuwa maarufu lakini hupendwi. Hata Hitler alikuwa maarufu lakini alikuwa hapendwi. Na unaweza kuwa na pesa na usiwe maarufu. Kuna matajiri kibao wakipita Kariakoo hakuna anayewatazama. Mheshimu kwa hilo. Muwe na mnaheshima kwa hilo. Hakuna uchawi kama kujituma na kujitambua. Utafanikiwa tu siku zote. Yeye anavyo vyote hivyo. Diamond ni maarufu, ana pesa, anajulikana, anapendwa. Yeye amesheheni kila kitu. Waswahili sisi hatupendi mtu mmoja awe juu kila siku. Tunataka kuona mtu anapanda na kushuka, hata kama huyo mtu anajituma na kupambana. Hilo ndo lina, so kama hilo ndo linalomkuta Mondi kwa sasa hivi. Na hasira na kwamba na hasira za kutopenda jambo hilo, tunaamua kutafuta mtu mbadala wa kumfunika. Wabongo tunalazimisha upinzani wa Mondi na wenzake, lakini hamtaweza. Hakuna lolote zaidi ya kuona tunapata mtu wa kuwa juu ya Mondi. Diamond atabaki kuwa juu na hakuna wa kulingana naye hata siku moja. Baadhi yetu haukerwa na umaarufu au mafanikio anayoyapata Chibudenga. Tunataka kuaminisha watu kuwa hana mashairi mazuri kama zamani. Hapana kabisa, nakataa kabisa. Tunasahau tulipenda Parakatumba bila kuelewa lugha yake ni nini. Makilikili walitrend sana Tanzania bila kujua wanaimba nini. Ni yupi hasa Mondi, kwamba ni yupi hasa alielewa mambo ya nyimbo za Makilikili? Ila sasa tunataka kuona Mondi akiimba kama enzi za Mbagala au nitarejea. Mondi sasa hivi ni mali ya dunia, sio wa kuimba si kaandika nini hapa, sio kwamba ila Mondi sio si ni mali ya dunia, sio wa kuimba miondoko ile ile ya zamani, inabidi abadilike kulingana na wakati. Sio kwamba aliwapa talaka mbili ambazo ni rejea, piga talaka ya tatu wa Bongo dunia inataka nini? Diamond Platnumz, Mama Dangote, hongera sana kwa kutuletea Diamond Platnumz. Au ni shabiki wa Diamond, kaandika ujumbe mrefu sana akimsifia Diamond kwamba huyu ndo kichwa cha Tanzania. Wanasema kwamba mzuri kushinda Esma jamani. Wanasema kwamba wao hapa sasa utasema ni Tifa ama ni babake, shilingi kwa ya pili. Sina maana gani? Wanasema kwamba hivi kweli wewe ni mwanaume au mwanamke? Jamani, mwacheni hizo. Wanasema kwamba afu usivae tena misalaba, yani hapo umependeza sana, afu wewe ni mzuri bara. Diamond Platnumz unamzidi hadi Esma Platnumz. Wanasema kwamba poa kama mama yako kukufundisha jinsi ya kuishi na watu, tutakufundisha sisi walimwengu. Endelea tu kupambana na hali yako, Diamond Platnumz. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa Mama Dangote baada ya kumposti Diamond na kumuita majina kama 10 hivi. Simba, eti wewe ndo Simba, wewe ndo kiboko yao, wewe ndo kubwa la madui, wewe ndo Bin Laden, wewe ndo kila kitu. Unaona maoni gani? Weka comment yako sisi nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.